Usiende huko, nenda. Rudia huko. Rudia di.
Nimechoka mume wangu.
Ambia bo pe nani? Ewa. Acha undo ushikele dunia faida ya tuto mosi. Kitu gani yenye uko nataka? Uchombo chobe huyo omonyi na bole mbana bino kabisa.
Najua nakupenda mume wangu.
Sasa kama unanipenda shida nini ni? Shida yesi beto beno.
Lakini mume wangu mimi sitaki niendelee kukuumiza katika moyo wako mume wangu.
Mimi niumie na nini madame? Yunjaka.
Najua hivi ni zaidi ya miaka 30 sikupatie mtoto mume wangu.
Sasa shida ni di, mimi nishasema hapana, achana na hivyo vitu.
Na wewe ni mwanadamu.
Uto mwenye ya kwa mwenye na bole mbana lomba kalo itoe. Mia ainga to ekeno beno nyumba. Tu uye kwenu. Ibi chango mundu yo muya kwenu yo ite tuwe. Achana na ile di. Nilinobe mia. Sasa shida ile tu.
Sasa mimi nina maana gani ya kuishi hapa lakini?
Uko na maana ya kabambi wewe ni bibi yangu. Awe. Leo bia dunia faida bwana. Ube swala ya kidogo tu kuna pendo itia ya kabambi. Ile ishi. Kana na bibi tu yomu undi ita bwana.
Hapana mume wangu.
Waibuka boka ndole mwamba mienda nibeki ndio we mwamba amba wabe miendo mondo akweli umondo yo wenu yo ita ita. Ucho mwenye na mbole mbana hapana shataka bibi tu. Sipendi ile.
Nimechoka.
Sipendi. Sipendi ile madezo yako. Usiniambie ile madezo.
Nimechoka.
Hapana sipendi ile. Umwenye na bole baba twali bana kila bibyo di. Huyo mboko ya kwenu muite. Ingira.
Mume wangu.
Eh? Madam, uko anasema uko nini? Abe. Abe.
Chakula tayari.
Hey. Niko hapa ilia kule nyuma. Merci sana mama.
Angosho.
Maraba. Habari yako?
Salama.
Ija ja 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 mwekose walala wa habacha.
Sasa Diki,
Naam.
Wacho.
chukua hela hizi hapa ukaemee.
Hai, aende wapi?
Aende sokoni akaemee.
Eh? Oh. Ala. Mwana ube nachu ambe chamala mangao. Toko hungwa lumba kalwa itube. Mwana wa ndombi olo tumato moso ube toko hungwa ube. Eh? Ni wakati gani ni shashina ambe chake toto mwana wa mluma kuyoyoso mwana wa achana na byako bwana.
Kwani yeye hawezi akanichukua huko?
Mlumia no yoyoso oyoso oyo itabi. Bakia pa. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Mwana wa ndombi ube shashi shina ambe chaka bibi bosenge boserenge bo shio sawa bu. Ututuma mwana wa ndumoso mwana nduma kutumoso. Byaso twatulushela bakaleka bwana.
Kwani mimi siwezi nikamtuma?
Eh? Awe. Otwakula butumbu tumbu musu kwano. Washimwana ule butumbu mwana.
Tutakula tu.
Utakula tu.
Si ni mboga.
Ni fyoto. Saba tena Sara. Asara. Cha unu ma cha unu. Mwana wa machi ukutuma mwa. Sara. Ule ule.
Atakuwa yupo hivi.
Yo bobi podwa podwa ingi yulolo lanki. Sara. Obe Sara. Cha unu unu.
Anapenda sana kutembea huyu.
Mwana wa machi ukuyoso. Uwa mwana wa nduma yoso ayu itaito. Umweshikola mati itungulu na chonga oyo tote chonga chonga shingapi.
Shida yako ona kwa gana mpendelea sana Sadiki.
Achana na byako. Kuya wende kusoko. Nasi ambe chamala mangi tuma mwana wa tokuhungwa, tokuhungwa. Hala. Maru tena désolé. Désolé. Désormais. Oh, Unapendeza. Eh? Wende kusoko. Eh? Eh. Ndio yoso oma. Yoso oma. Sawa. Wende. Oyoso, eh?
Uloko kawie huko.
Haikuhusu.
Aubi. We ni nini?
Anamkumbusha tatu.
Sasa unamkumbusha utoto aye. So ya mango ya wadengwa dengwa so ya u. Tabia so ni sawa nosi. Wende kusoko.
Atakuja jioni saa hizi subiri.
Eh?
Atakuja jioni.
Unafikiri anatembeaga.
Eni byanlola. Ah, enose wende bwana ukuye we, mwana wa machuku yoso. Wende mama. So yoso oma.
Huseni.
Mambo vipi sasa? Vipi bro?
Safi mzima?
Mzima, naona unaelekea sokoni.
Ndiyo, ila sitachelewa kurudi.
Okay. Na mimi nakuwa naelekea kwanza kazini.
Okay, poa.
Kwa hiyo nitakuonaje sasa?
Tuonane baadaye pale pale tu, nitakusubiri tena kwa hamu kubwa.
Okay, poa, baadaye. Ila usinikosee. Okay, poa, bye.
Sara, mbona mara nyingi naonana na yule kijana?
Ndiyo, yule ni mtoto wa shangazi yangu na na mazoea makubwa sana naye. Na kwa nini umeuliza?
Unajua Sara, mimi ni mchumba wako. Nakuelewa na kuzitambua tabia zako zote, lakini siku hizi naona mabadiliko makubwa sana kwako, sijui kulikoni.
Sadi, mbona mimi ni yule yule tu unayemjua?
Ndiyo, najua wewe ni yule yule, lakini siku hizi mara nakupigia simu haupatikani, nakupigia simu haupokei, mara unaniweka kwenye blacklist, natuma SMS mchana unajibu usiku. Sijui kama kuna makosa fulani ambayo nimekufanyia, kwa sababu mimi naamini ni mwanadamu, labda uniambie niyatengeneze. Sara, nakupenda sana na naomba unielewe kwa hilo.
Najua Sadi, nakupenda pia. Wewe tu ndo unashindwa kuniamini. Naomba usiwaze sana wangu. Wewe ni wangu wa pekee, hakuna mwingine. Na kuna jambo nataka nikufurahishe nalo hivi punde tu.
Sara, ujue nakupenda sana.
Vipi dada?
Safi.
Mambo yanasemaje hapo?
Yako vizuri.
Dada, mbona ndani hamtoki mioshi hivi? Kuna kama moto kweli huko?
Hakuna chochote. Dagaa za mwisho nadhani ni zile ambazo nilizopika siku ya jana. Kwa hakuna kitu. Na shangazi mwenyewe wala hatapatikani.
Haya dada, usijali. Ngoja kwanza nitafute mawasiliano na shangazi.
Ungefaa haraka, mwana ameshakuwa kali sana.
Shangazi huyu dada.
Shangazi.
Shangazi.
Amjambo.
Jambo, karibu.
Karibu shangazi.
Habari yenu lakini?
Nzuri.
Oh, mzuri.
Kiti hichi shangazi.
Mzima.
Kama niweke mwangu shangazi.
Shangazi.
Afadhali hata umekuja.
Ukaweka kwanza.
Hapa naika nayo hii.
Vipi habari za huko?
Nzuri za hapa kwenu.
Ah, tunashukuru Mungu.
Mnaendelea?
Siko vizuri.
Mko salama lakini?
Tuko poa. Lazima tuko kumisi.
Ah, kaka yuko wapi kwanza?
Baba hatujui alipoelekea.
Mpo tu hapo. Alafu mshakula?
Bado yani toka asubuhi shangaza kidogo.
Ah. Ye kaka ameenda wapi sasa kama mjala? Nye.
Unga umeisha shangazi, unga umeisha.
Ana we. Ah, wasingizana wangu. Umecha wapi?
Afu unga umeisha vile vile hatuna hela.
Hamna hela maanake hata nani hamna.
Mboga zenyewe zimeisha.
Nye.
Kaka. Jika hapa nao.
Asante.
Chukueni kwa basi mkaemeze hela. Dada yako sijui apenda kuemea.
Ah, mimi ndo mwanamke. Wewe shoga au?
Niambie sasa.
Ah, shangazi, kukumisi zawadi zetu atatuletea au?
Zawadi moja huyo mwezio kashafukuzia la kwake na wewe la kwako hilo.
Shangazi, kwa nini usumbuke hivyo shangazi?
Ah, ni ya kwangu.
Begi lako wewe uliingiza ndani.
Wala ndio hivyo shangazi, lakini si umempa na hela shangazi sana hela vile vile.
Ah, hela sasa kuemea. Mwezi mnasema hamna chakula lakini.
Kasirika shangazi.
Hapana kuna.
Mashangazi.
Sasa wapata? Wapata? Wamona kweli wamona?
Nimepata mbili tu.
Tuone. Tulole.
Nimepata mbili.
Tuone. Kama ulipata ulifanya mzuri sana. Sawa. Sawa kabisa. Hii sasa afadhali. Sawa. Sawa. Sasa tola mbuba na mpili itu yangine. Mpili ule muhimu sawa walwa malwa chimalimanga. Shindo maana kuwa na mpira ni sawa, ni kitu ya muhimu sana. Sasa leo staff.
Niko siku hapa
Ingelo nusuku bunge. Ita bitu wa ferma ita lubilu bilu matula. Nusuku we.
Nipo kwenye siku zangu.
Upilu.
Nipo kwenye siku zangu.
Hapana tufa basi kumaliza ni faster faster. Tauli yusinga.
Bado sijakaoga.
Acha. Usu mama. Sawa sawa sawa.
Sasa sister. Dad. Wewe. Mbona hivi? Sikuelewi. Mlikuwa mnaongea anko na anko. Anko amekwambia tuna amani.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Mlikuwa mnaongea?
Hakuna.
Hamna kitu. Da. Mimi kafikia amekwambia kwa tuame hapa. Ndio kichwa kwake nitia pressure, nimeangalia pale. Sasa nilikuwa nasikia mziki.
Ah, hapana kaka, mimi siwezi kufanya hivyo. Wala huwezi niambia hivyo kabisa.
Basi poa. Nika.
Dada, karibu sana. Karibu, umefika salama. Mimi nashukuru kwa safari yako kwa kufika. Karibu sana. Ila dada, kifupi ni kwamba maisha yangu hapa mimi, maisha ni magumu sana yani. Maisha ni magumu, niko kwenye hali duni sana tena tete sana kiasi cha kwamba hadi watoto ambao ninaoishi nao hapa sasa hivi nimeshindwa kuishi nao kwa sababu ya hali nilionayo. Kwa hiyo mimi nilichokiomba na nilichokiona ni kwamba kwa kuwa umefika basi umefanya jambo la muhimu. Nilitaka uondoke na watoto uende nao kwanza mjini uende at least unaweza kupata shule kule na elimu bora.
Watoto kuondoka nao sio shida, na mimi najua tokea mke wako afe ni tatizo ya watoto. Watoto na mimi kwa ajili ya watoto nikueleza watoto nitakusaidia, na mimi nitakuwa karibu yako kwa ajili ya watoto.
Sawa dada, mimi nakuelewa. Kifupi nakuelewa. Sasa kama mimi nakuelewa, shida ni kubwa sana ni kwamba mimi kazi ndo sina.
Basi kama hakuna kazi kaka yangu nikuletea kidogo ya kusaidia kwa ajili ya watoto.
Ah, hapo kidogo at least dada.
Tatizo ya kutosha kusaidia watoto kwa ajili ya maisha ya kuishi na watoto.
Ah, kwa hapa dada, mimi kikweli niseme nashukuru sana. Yaani kikweli nashukuru sana dadangu.
Mimi niko ng'ambo yako, na tatizo yote ikizidi kutokea huko usikuwe na kosa kunijulisha mimi dada yako. Maana nakusisitiza sana usikuwe na kosa kunifahamisha jambo lolote linalotokea huku kwa ajili ya watoto. Na mimi Na mzigo nilioagiza huko mjini utaweza kuingia kesho.
Ndiyo.
Na kesho nitaweza kuondoka kwa kufuata mzigo.
Sawa dada, mimi wacha niseme nashukuru sana. Yaani kwa hapa kweli kidogo nashukuru sana kwa mchango wako uliofanya kwa ajili ya watoto. Yaani dada usihofu wala usijali. Na watoto pia niko na wahimiza kidogo kidogo kuhusu mambo ya kwenda shule.
Sawa, kuna shida.
Ndiyo.
Anze ube karibu.
Odi.
Karibu.
Mwanangu, mambo vipi?
Ekwe. Karibu.
Mwanangu vipi?
Safi.
Upo mzima?
Ubu wachule loli saka ushile.
Mimi nilifika majuzi majuzi.
Namba ye majuzi kai kaje ndi tita. Karibu, karibu. Karibu. Anze. Ube karibu baba. Karibu sana.
Habari za shughuli?
Sawa, mimi niliambiwa sehemu huku kule kumapori juu kuchunga mangombe yako. Na unabasonga ula mwetani ni.
Kama kawaida.
Hii utwa ni Swahili. Kuna nini? Usimuzenzi Swahili.
Yaani mifugo zangu unahifadhi vizuri.
Chileo ilyobe mbochie. Icho na ile ingia butile bano na uli. Ya buta ingi ule ule ule. Icho bembochi. Si sawa tata bino osi no osifuga bili.
Kama kawaida. Hana wewe una akili ya mifugo.
Sinafata mkondo yenu gisi mulikuwaka.
Sasa wajukuu wangu
Wata wa jambo bako sawa.
na ule mtoto wa dada yako naye.
Iko hapa. Hata tabu ekupika kidogo. Watu wa oma ni nilwete na meso mwe.
Sasa nyumba yake iko wapi mtoto wa kike?
Ami ananja bili. Nyumba yake.
Yaani mwanamke. Yaani wewe humpe geto hawa na enjoy, unahifadhi wanaume
Haiko hapana, iko vile.
madume,
Nampatia nyumba juu yeye psi aisha kuwa mkubwa. Na shimo na tabino wezekani ala na banu kwanza ulia wakimu na shimusubala ulia wakimu na shimama ashibungula lambia. Ashimusubala maosa.
haizo unatizika.
Bazi mbile lunge.
Yaani mwanamke humpe geto mwenyewe, hawa anaingiza madume. What is this my name? We mtu wa wapi henu henu?
Ama.
Aiza ushamtafutia wanaume.
Mbope tata bunge.
Ushamtafutia wanaume kwa shika naye. Nakwambia hivi,
Anze.
yaani uwe na akili.
Ubu wachwa bili. Usumbika ubu wacho apika kidogo.
Unajua kama kawaida yangu.
Yani wasola mbakoshichundu amabi. Le abibyo tata le abibyo. Kaka wake mno inem. Shidili uli.
Hamna, huifai vibaya.
Ubayaga.
Kwa Wangu mimi nakwazika.
Hata ubu watu asolela hivi. Unanilewea?
Yaani mwanamke humpe getu yeye mwenyewe.
Hapana, si basi kama nikala mule shida iko wapi?
Aiza wewe unamtafutia mademu.
Mademu lungi.
Mademu.
Na mwanamke unaolondera mademu.
Si ndio wanaume?
Iko mule haiko haina shida baba. Kwa mai hakuna shida yote.
Yaani sikiza nikwambie, yaani wewe unapenda mtafutie wanaume.
Hapana, sile na ikyo. Shina itabobo Serengeti bubu. Siwezi fanya hiyo. Iko mule ndio mwa.
Sasa kesho akishakuwa ujauzito,
Hawezi kamata ujauzito ule. Shini mtu mzima hiki. Haiko mzuri, tawaso na ta imo.
ule ni mtoto wa kike.
Sawa.
Unasikia mwanangu?
Najua baba.
Kesho mimba.
Taana ba. Hana nzenge. Tabina wezekana. Ibi nutumba wewe.
Ataingiza mwanaume kwenye dirisha.
Nini leo? Obi ni wiki nikoshiko lala nubi kuba toloshi kila sawa pia. Toloshi pia. Sila wake.
Umelala kama mbwa.
Hapana, mimi sila wake.
Haya, sikiliza. Yaani hamna tatizo mwanangu. Mubaki salama.
Ehe.
Yaani mimi na wa ile mifugo.
Huo nange wape mifugo.
Tunajua leo ni asubuhi. Ngoja nene nikamue sasa maziwa, nikuletee maziwa kesho.
Baba hata wa kwanza namuona ajabu tuko ucho bila mata kini wacho bila matalunsu.
Nilikuwa na wai. Walinipigia simu eti wajukuu wananisumbua sumbua huko.
Mzuri sana.
Lakini kesho nafika.
Ukundi nzu umbia ube ukundi nzu umbia wacho nzu umbia. Sawa baba.
Wewe si mwanangu.
Ni kweli.
Haja nikupige kwanza mahiha.
Shimo nao. Cho bibyo cho walo. Bibyo chike chibao bibi. Basonga.
Maringa mama we. Hana kademu. Kana ringa ringa. Haka kademu kana maringo mama we. Haka kademu.
Ye.
Mwanangu baki salama.
Baki salama ndiyo baba.
Unichungie wajukuu vizuri kama kawaida heno heno.
Ekwe baba wajene ule. Unu tatona mwanu etu achola. Tale mtu. Tabinawezekana mtoto tendi sauti bino ete mwanu ewe. Mtu amotenda tenda akini binu inose binu na bibi ashingela maonde kwanza iko bahomba ng'ombe chake chose. Mtu hey nikupigie maringa bino mwele acha ibana sho ina bibi inose. Pole sana. Anze achumbungwa hata tai.